Chache tu. Safari yako kwenda hapo Ubelgiji imeibua hisia mseto. Hebu tueleze umefikaje hapo na ni kwa nini?
Nimefika Ubelgiji jana asubuhi nikitokea Tanzania ambako niliondoka juzi mchana, na nimeondoka kwa sababu usalama wangu ulikuwa mashakani. Tangu baada ya uchaguzi nilianza kupata vitisho kwenye simu kwamba kuna amri imetolewa ya kunimaliza, na kwa mtu ambaye nimepitia niliyoyapitia mie ya kushambuliwa kwa risasi na karibu kuuliwa miaka 3 iliyopita, hivi vitisho nilivipa uzito mkubwa sana, na kwa hiyo nilifanya jitihada ya kuanza kujificha na baadaye nikakimbilia ubalozi wa Ujerumani ambako nilikamatiwa nje na polisi, lakini baadaye maafisa wa kibalozi wakaingilia kati na nikaachiliwa, na baadaye nikakaa nyumbani kwa balozi wa Ujerumani Tanzania kwa siku 8 mpaka nilipoondoka kuja huku.
Na kuna swali ambalo moja kwa moja limeulizwa hivi leo kwenye mitandao ya kijamii ikielezwa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu atahutubia bunge la Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Zungumzia hilo, ni kweli si kweli?
Kaka BMJ, mimi napenda sana kukaribishwa kuhutubia vikao kama hivyo, lakini hili linalozungumzwa mitandaoni ni porojo tu za mitandaoni. Mimi sijaomba wala kuombwa kuhutubia kikao chochote cha bunge la Ulaya. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kutunga ya mitandaoni tu, na wanayoyatunga wana sababu zao.
Kwa wale wanaosema kwamba Tundu Lissu ametoroka Tanzania, ameachia wengine kufanya kazi, labda arejee tena kuwania urais, ungewaambia nini? Wanaona kama kidogo wanasema kama ni kusaliti, kwamba ungekaa nao kule mpambane pamoja. Na labda ukijibu swali hilo, kuna hili swali kuhusu msukumo ambao ulikuwa umetangaza wewe na viongozi wengine wa kisiasa kwamba Watanzania watokee kwa wingi kwenye barabara za Tanzania kupinga uchaguzi au matokeo ya uchaguzi. Msukumo huo bado upo, na kama upo, ni nini hasa ilikuwa kwa mawazo yako ilikuwa iwe ni hatima yake?
Kwanza nijibu hilo swala la kutoroka. Sijatoroka, kama nilivyosema, nimeondoka Tanzania mchana kweupe, nimepitia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, nimepita kwa passport ya Tanzania niliyoipewa na serikali siku ya Jumatatu juzi. Kwa hiyo sijatoroka, lakini nilichofanya ni kwamba nimeondoka ili kuokoa maisha yangu. Sasa kwa Watanzania wenzangu ni sharti wafahamu kwamba ni muhimu kuendelea kuishi ili niweze kupambana kesho na kesho kutwa. Nikikaa nikauawa, basi safari ya mapambano ya kwangu angalau itakuwa imeishia hapo, na mimi nataka niendelee na mapambano haya ya kuendeleza mapambano.
Ndio ndugu yangu.
Inabidi niwe hai, inabidi mara nyingine kukimbia kujiokoa ili uweze kuishi na kupigana siku nyingine. Ndicho nilichofanya. Sasa swala la pili, hatima ya siasa za Tanzania, ya kupinga uchafuzi uliofanyika tarehe 28 Oktoba haukuitikiwa na Watanzania. Nilisema kwa endapo uchaguzi utaharibiwa na watawala wa sasa, wananchi wachukue hatua ya kulinda demokrasia yao wao wenyewe, na ndicho nilichofanya. Niliitisha watu wajitokeze kuchukua hatima ya nchi yao kwenye mikono yao. Hawakufanya hivyo, sio kwa sababu mimi sikutoa wito, ni kwa sababu wananchi, inaelekea wananchi bado hawako tayari kupambania haki zao. Kwa inabidi tuendelee katika siku zijazo kwa.